Eh? Ndio mzee. Ama ni nani? Kumbe amesahau. Lupa. Niangalie hiyo macho ambayo unayo katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila maroho yote yatoke, yatoke, kila maroho yote yatoke kwa mwili wake, yatoke Baba, maroho yote, hiyo maroho, yakatolewe, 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 hiyo maroho ya mapepo, ya manyoka kwa mwili wake, yatoke, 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 hiyo jini, hiyo maroho ya manyoka, hiyo maroho ya manyoka, nang'oa, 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 hiyo maroho, nang'oa, hiyo maroho, hii hapa, hii hapa, hiyo roho, hiyo roho, hii hapa, naitoa, naitoa, natoa, natoa, toa, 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 toa.
Holy Spirit, fungua huyo binti akombolewe. Kila roho ya kiburi itoweke, maroho ya majini yatoweke, akafunguliwe mwili wote, akafunguliwe mwili wote, akafunguliwe Baba, akafunguliwe Masihi, akafunguliwe Baba, akafunguliwe, akafunguliwe, akafunguliwe.
Hii roho hapa, hii roho hapa ninaitoa kwa jina la Yesu. Nakamata majini, nakamata mapepo, nakamata, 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 nakamata kila roho, nakamata ijini, ili jini, ili jini, ili jini, ili jini, jini nyoka, jini nyoka, nakamata, nakamata hiyo roho, ndio hii hapa, inang'olewa, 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 kiburi, madharau, yote.
Kuwa huru, kombolewa kwa jina la Yesu. Asante. Amen. Tuendelee na mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Anna Atieno.
Neema Atieno.
Nashukuru Mungu nimebarikiwa kwa siku ya leo nimefika kanisani.
Amen.
Mimi nimeolewa na Muislamu,
Amen. Wale wanambala kasini.
nimeolewa na Mbajuni.
Mbajuni.
Naam.
Mbajuni wenyewe.
Maana Waswahili kama waitwa Waarabu wa
Yaani kama Waarabu wa Swahili. Machotara. Tunasema machotara ama ni makokokoko. Haya.
watu wa Lamu yani.
Oh, basi yule ni si Mlamu ama ni Mbajuni? Hakuna jina lingine.
Yote Wakunya.
Mkunya. Kunya. Sasa wale sasa ni wachotara ni Wakunya. Uko sawa wewe?
Sasa hivi ninavyoongea nashukuru Mungu, jambo la kwanza nimekuja hapa juzi. Maana watoto wangu walikuwa wameshika wote walikuwa wanaumwa sana.
Oh, wewe ulikuja hapa.
Ile la tatu nikauliza kama mnakuumia nini na nini, kaniambia mtoto wako atarudi.
Oh.
Nachoshukuru wanangu wazima, maana mwanangu alikuwa anampa dawa aponi yeye ni
Na sasa amepona.
Sasa hivi mwanangu tulipotoka hapo kurudi nyumbani.
Hebu pigia Yesu makofi. Amen. Endelea.
Sasa mwanangu sasa hivi yuwacheza, nachoshukuru Mungu wanangu ni wazima.
Amina.
Mimi pia nashukuru Mungu kwa kufika kanisani leo, maana nimeolewa na Muislamu sasa hivi kanisani nimekuja sababu napenda Mungu. Maana mimi dini yangu ni ya Kikristo tangu uchanga.
Amen.
Nilipoolewa Kiislamu ikabidi niolewe ndoa ya Kiislamu.
Mapenzi yana nguvu kuliko wa Yesu.
Sasa tangu mimi nimeolewa katika ile ndoa nimekaa karibu miaka 5, tuko tu na amani. Lakini kufika mwaka wa 6 hii ambayo sasa tumeingiza ndoto na miaka kama 6. Ndoa sasa ikawa ina shida.
Harusi wote ameanza kulipuka.
Familia ya kina bwana ni shida, hawanipendi. Mimi nikasema haidhuru. Mimi nashukuru Bwana ananipenda.
Ananipenda.
Wameona sasa Bwana ananipenda, ananiweka karibu sana mpaka wazazi wao. Imekuwa sasa wameingilia mpaka Bwana.
Bwana sasa anioni kama mke, ananiona kama malaya kwake. Ananiita kila siku malaya, ananiita majina yote wewe. Yaani mwanaume wangu nikisema naenda kuoga, naambiwa nimeenda kutana na jamaa bafuni. Yaani mwanaume wangu amenichukia.
Hata si peke yake, ni kama kuna wengine wamesema hata mimi namwambia bibi yangu hivi. Wako hapo.
Amenichukia. Amenichukia yule mwanaume mpaka nikajiuliza Mungu nimekosa nini? Sasa ndio mamangu pia.
Hebu ngoja mama. Kuna wengine hapa mabibi yao wakienda bafu. Utamwona ni kama anajifanya anafagia pale nje. Anachunguza, akiona jamaa ameenda huko. Anaangalia huyu ameingia chooni ama ameingia bafuni. Akitoka sawa sawa na jamaa anaona ni kama ameruka kule juu.
Sasa huyo
Amen. Wache huyu mpaka wa bafuni bana.
mwanaume amenivuruga, nimevumilia ndoa yangu, siko mangumi, siko mateke. Navumilia ndoa tu kwa vile sitaki anahitaji ile staha. Lakini nazidi mpaka mama pia anaingililia. Ananiambia wewe mwanamke gani wewe? Mwanangu alioa mzee, mimi hata sikutegemea amekuoa wewe.
Hata Musa aliona mzee.
Nikashukuru Mungu, akasema nashukuru. Sasa tunakuwa ile jana tulikuwa twavurugana ile jana. Tulikuwa tunavurugana ile mambo ya bibi na bwana, mama akaingilia, tukawa tunavurugana ile.
Kwani wanakaa hapo karibu?
Mama Nguvie jana mimi nilikuwa naishi kwa mama Nguvie, ikabidi nihame pale. Nilihama mwenyewe sababu ya kuteta na bwanangu, nikaenda pangisha kwingine.
Hata Kiswahili kinakuwa bajuni bajuni. Inabidi niame pale.
Bwanangu akabidi anifuate huko, akasema ni mke wangu lazima ndaishi naye. Akanifuata huko na kuishi, tukawa tunaendelea kukaa. Lakini bado mamake hana raha na mimi. Mamake akawa sasa anaongelea nje kwa majirani, nitafanya chochote kile mwanangu utakaa naye huyo. Nikasema haina shida, kama Mungu alipanga ni wangu, nitakaa naye hata kuwe na nini.
Amen.
Jana nakwambia tumevurugana ile kuvurugana sasa. Bwana ikatokea mahali sana ananiambia sikutaki sijui ile na kuandika ile karatasi ya talaka ile, anajaribu kuchukua karatasi kalamu, aandike mkono unamsheki hawezi. Sasa yani sijui si yeye. Lakini mama jana alifanya kumbeba mwanae na nguo zake na kutoka na mwanae kwenda naye kwake.
Sasa hii umeambiwa hivi, wacha nikwambie sasa.
Nikachwa mimi ndani ya nyumba.
Umeambiwa hivi, hautakaa pale. Kwanza kama utakaa kwa nguvu pale, unamurenda kwa mganga, unamuroga mpaka atoke mwenyewe na manguo zake na mwanamke.
Maana mimi ningetoka ningesema naenda maombi, maana hii kanisa nilikuwa sijui. Nimefanya kuelekezwa na Akinyi. Akinyi yule.
Yesu pake. Pake magoro. Ya koi. Hebu njoo, njoo, njoo. Wewe. Eliyo na dumadumu. Eliyo na dumabio. Hebu tuone.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Huyu ni jirani yangu hata.
Anafanya matendo matendo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata ile maneno jana ilifanyika ilikuwa tuko hapo. Ila mwambie alikuwa amekuja kufanya sherehe yake ilikuwa tuko hapo.
Na mimi tunakwambia wewe mwambia anatokaje na bibi bwana wa huyu. Na wewe akiingia kwa hapa. Ai, yaani akiingia kwa hapa. Mimi anashika mkono.
Si ni jirani yangu.
Mbona hukumshika huyo baba?
Ah, yule mama tena ni Mswahili.
Oh, na wewe upendi asali.
Sasa mwambie alikuwa amekuja, alikuwa ametoka kule barabarani.
Eh.
Ah, mwambie alikuwa amekuja mtoto wake juu kwa juu, ilikuwa niko hapo. Kwa sababu ilikuwa niko barabarani kuchukua juu sweta unajua jioni.
Eh.
Pale nini inakuwa na baridi. Juu kwa juu sana ilikuwa niko ndani nasikia mfurugo mfurugo, kumbe ilikuwa na kukonya huko bwana.
Eh.
Akaenda mwanamke watu sasa alikuwa akiniugulia. Jirani yangu tena ni plot moja.
Eh.
Nyumba yangu kwa huku na nyumba yangu.
Sasa ukaona kwa sababu Bwana amepokonywa, wacha Pastor John akamrejesha yule Bwana.
Ah. Nimwambia tu jana asikae, lazima kuna kae tu aombe tu Mungu. Hata mimi sikuli mwanzo mwanzo ulikuwa anakuja hapa mimi ndio elekeza, walikuja watu wawili, mwingine yuko pale.
Eh.
Hata kufanya yule kule. Yuko mwingine kule pale. Jirani yangu yule. Na jirani huyo.
Huyu hebu njoo hapa wewe.
Jirani yangu.
Nikuona. Hey, ayu.
Ameogopa.
Hata huyu nani?
Hao ni jirani zangu zote.
Eh.
Fanya makosa ni
Bwana Yesu asifiwe. Ama ni asalamu alaykum. Eh, Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje? Akijua unamhitaji. Ni jirani yako. Amekuongoza na kufikisha hapa. Leo. Amen. Sibarikiwe tu. Amen. Unaitwa nani? Wewe Yesu Nyango. Yesu pake. Amen. Pigia Yesu makofi.
Asante Joseph Onyango. Ah, na wewe asante mabera yenye kule. Erokamano. Erokamano Dingo.
Sasa pasta, nimekuja hapa kwa ajili, naomba uniombee, maana hata ndugu zangu si kwanza kwa kina mama naona hii shida inasumbua. Sasa huko naandamana kwa kina mama na huko naandamana kwa kwangu pia. Sasa ile niko katikati. Niko mpaka dada zangu pia tuna shida ya ndoa. Lakini hao mimi naona wametulia, mimi naona ndo napata tabu sana. Lakini mamangu
Lakini pia yeye unaona katika leo inapenda ushirikina, alafu yule mama amejaribu kukuweka katika makwapa yake, wewe hujaingia vile unataka. Alafu ndio maana naona vile ambavyo hujaingia vile unataka, itabidi sasa achukue mtoto wake amuoze mwanamke ambaye atakuwa mshirikina, atakaye atakuwa akimwambia kitu anamsikiza. Lakini kwa sababu unampenda mume wako na yeye anajaribu kutumia mpaka nguvu za giza, wacha Mungu akamuone Yesu, wacha akamuone Yesu, wacha akamuone Yesu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mtakatifu. Ninamleta huyu mama mbele zako Baba na mbele za malaika wako Baba, nikimtoa katika mikono ya wachawi Baba na kumleta kwako Baba yangu Masia. Hicho kilio alicho nacho Baba yangu, najua wewe utaenda kufuta machozi yote, kwa sababu Baba yangu Masia, mume wake Baba yangu
Anamupenda baba, lakini aliyewekewa maroho ya kwamba mchukie na huyu mama baba yangu, kuanzia leo ataondokewa na mume huyo mume mahali alipo, anafunguliwa akili zake, atarudi baba kwa mume wake, na hiyo maagano yaliyoweka baba kwa hiyo familia ya kwamba usiolewe, ninayang'oa leo, ninang'oa leo, nang'oa leo, nang'oa leo, maagano, nang'oa matawi, mapepo, majini, hiyo roho katika Baba, rejesha ndoa yake. Yesu, rudisha ndoa yake, arudishiwe ndoa yake, arudishiwe ndoa yake. Na watakapofika pale, hata huyo meza yake Baba anayemzungukia Baba huku na kule, Baba yangu, ninamfunga kinywa chake, nafunga mdomo wake, nafunga mdomo wako, nafunga midomo yako, asiingilie mtoto wako, asiingilie huyo binti, asimwingilie tena, asimwingilie tena, asimwingilie tena kwa ndoa yake, asimwingilie tena hiyo roho, isiingilie tena, asiingilie tena, asiingilie tena kwa ndoa yake, asiingilie tena, asiingilie tena, hiyo roho ya kuingiliwa itoweke, hiyo roho ya kuletewa, hiyo ya kukataliwa, hiyo ya kukataliwa, hiyo ya kukataliwa, kemea, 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 kila kemea, roho ya kukataliwa, kemea, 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 kemea.
Funguliwa na uwekwe huru. Urudi kwa ndoa yako, urudi kwa ndoa yako, urudi kwa ndoa yako, mume wako arudi kwa mikono yako katika jina la Yesu. Asante. Naamini ya kwamba akitoka hapa muujiza atatoka nao. Naamini Baba atakapokuja atakuja na ushuhuda kwa kwamba amerudiliwa na mume wake na hakuna yeyote anaingilia ndoa yake tena. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Aha. Twende, twende, twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Mimi hapa sio mgeni, mimi mwenyewe.
Unashangaa umeshika maiki kama siku gani, mbona umeshika maiki?
Mimi ni mama wa mtoto mmoja anaitwa Mama Baraka, nimekuja tu kumkaribisha mamangu.
Hata mamako si mgeni. Mamako tunamjua. Amen. Sema nataka kukusalimia. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje? Wewe ni mgeni kwangu? Si ulikuja ukaenda ukapotea kabisa. Hata kama ni kanisa lingine bado mimi hapa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mimi si mgeni kanisa hili, nilishiriki kanisa la kule tangu lijengo sijafika, lakini na shida ya miguu, mguu wa uma kutoka chini mpaka hapa, hata hivyo mguu mmoja tu
Na miguu yako silikuwa imepona baba. Hiyo moja.
ndio wauma mpaka huku, hata hii figo niwe siwezi kabisa. Lakini leo kuingia kanisani huku kote kumeacha mpaka huko kwenye goti. Naomba maombi.
Baba, kila mitego iliyotegwa kinyume na mwili wake alitegewa baba yangu, akakanyaga michawi. Na mimi baba yangu Masihi, unaponisikia mtumishi wako,
Inang'oa maroho yote katika mguu wake.
Inang'oa maroho yote katika mguu wake, yakatoke, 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 yakatoke miguu wake, akapone, apone, apone kila mitego yote aliyotega, tegua, tegua, tegua mitego, tegua Baba mitego ya manyoka, nyoka tano, nyoka tano, nyoka tano, nyoka tano, inang'oa nyoka tano, hiyo nyoka, hiyo nyoka, hiyo nyoka.
Pona na uwekwe huru. Hakuna uchungu tena. Mungu kamfungue kuanzia miguu yake, tumbo, kifua na kichwa, kila sehemu ya mwili wake, na kwa nyumba yake Baba yangu, tangulia ukatakase watoto wake wote, nyumba yake Baba na mzee wake wote, ukawafungue na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nimekuja hapa nina shida na ndoa yangu.
Umekuja na mama yako yuko wapi?
Nina shida na ndoa yangu.
Oh, sema nimeletwa hapa kwa matatizo ya ndoa yangu.
Eh.
Umekuja na ndoa yako nashangaa.
Nina shida na mtoto wangu amekimbia, sijui ameenda wapi.
Wa kiume wa kike?
Wa kike.
Ana miaka mingapi?
Na 13.
Wa kike.
Eh.
Amekimbia.
Amekimbia, alikuwa anaenda pale.
Amepanda bodaboda. Amen. Hao watoto wa kike wana shida sana.